Kwanza kabisa ni kushukuru kwa ushauri. Umesema kwamba tuendelee kutoa elimu sana ili hawa bodaboda wabadilike.
Ndio.
Nikuhakikishie elimu inawafikia kwa asilimia kubwa, tunajitahidi sana.
Sawa sawa.
Ukiangalia rate ya ajali, hata ukipita pale mkoani ukaomba utaipata. Ukiangalia rate ya ajali kipindi fulani na mwaka huu ni vitu viwili tofauti kabisa. Tunatumia nguvu kubwa kuongea na hawa bodaboda, tunaenda kwenye vijiwe vyao, lakini pia tunaenda machuoni kuongea nao. Kwa ushauri tumeuchukua na mimi nitaufikisha kwamba vipindi natakiwa nipangiwe vingi ili elimu ifike.
Sawa sawa.
La pili, umeongelea kuhusu swala zima la simu. Ni kweli. Asubuhi na mapema wakati wa alfajiri, sisi wakati mabasi yanatoka, kwa mfano yaliyoenda mikoani, tunatumia nafasi kubwa sana ya kuongea na wale madereva.
Ndio.
Tunaingia kwenye magari na kuwakumbusha. Shida ni moja, sisi ni wasimamizi wa sheria.
Ndio.
Tunasimamia sheria inasema nini ili nikuwajibishe.
Ndio.
Sheria bado haijatunga ni kifungu gani ambacho kitamwakilisha dereva, kitamwajibisha dereva akiwa anaongea na simu, mimi nimwandikie fine.
Fine. Sawa sawa.
Kwa ninachokifanya mimi ni kumkumbusha kwa kumpa ushauri na elimu kwamba unapotumia simu unaweza ukapewa habari ya kukushtua ukashtuka ukasababisha majanga. Unapotumia simu unaweza ukapata taarifa ambayo ni nzuri zaidi ukafurahi ukasahau kuconcentrate barabarani ukasababisha ajali. Kwa tunawakumbusha, tunawaambia, lakini pia tunasema tunapokuwa kule kwenye usafiri, sisi kama abiria, sisi ni wawakilishi na wasimamizi wa sheria. Kwa nini? RPC hayuko pale, RTO hayuko pale, askari wa usalama barabarani hayuko pale. Wewe ndo unamuwitness dereva kwamba anaongea na simu. Tafadhali mshauri kwa upendo kwamba dereva, na kuona matumizi yako ya simu ni ya mara kwa mara, na nafikiri si jambo zuri, unaweza kusababisha nini? Hatari au ajali.
Sawa sawa.
Ni mwanadamu atasikia. Ukiona kitendo kile ni frequently, tunapofika mbele tukiwa tunasafiri, askari huwa wana tabia ya kuingia kwenye gari na kuuliza kwa habari ya safari. Abiria wengi tunacho witness hawapendi kusema ukweli. Askari akiingia anakuuliza habari ya safari, wote tutaitikia nzuri. Lakini ajali ikitokea tunapata watu mule mule wanatuambia tulijua tu huyu dereva mwendo wake ulikuwa ni mbaya. Unajiuliza hapa ni Singida, nyuma huku askari wa kuingia, ukiuliza anakuambia niliingia na niliuliza hali ya safari na wakajibu ni nzuri. Kwa nini tunataka kusema? Tunawashauri abiria na kuwakumbusha wao ndo watu wa kwanza kupaza sauti pale ambapo wanaona dereva anafanya vitendo ambavyo ni kinyume na matendo ya usalama barabarani, kwa afya ya kwao, ya familia na taifa kwa ujumla. Kwa ukikemea wewe umepanua wigo wa familia kuendelea kufurahia uwepo wako, lakini wa taifa kuendelea kufurahia uwepo wako. Kwa abiria waseme bila kumwonea muhali wala kumsingizia kwamba dereva wetu huyu kweli ni mzuri, ila kwenye hili hapana, anafanya 1, 2, 3. Kwa afande, naomba utusaidie ili tuweze kufika salama.
Sawa sawa. Asante sana madam, kuna swali moja tena sawa, au ushauri sawa.
Karibu sana sana, karibu.
Ninapoangalia nyie askari usalama barabarani, nikiangalia ngazi yenu na renki yenu, sana sana mnaishia katika ngazi ya wilaya, unaona mkoa na kuendelea. Je, mnaonaje kwa renki yenu hii ya usalama barabarani tukapata maaskari wengine kuja katika vituo vyetu vya kata ambao wataweza kutoa elimu hiyo katika kata zetu, ili elimu hii watu waanze kuipata chini, sio kwa ngazi yenu ya wilaya mnayofanya kwa sasa hivi? Hilo mnalionaje madam?
Aha, asante. Swali lako ni zuri. Kama umeona kuanzia mwaka juzi, Jeshi la Polisi Tanzania lilianzisha vitengo vya polisi jamii.
Ndio.
Polisi jamii wale wamewekwa kule kwenye kata ambako anajadiliana na wananchi wake kujua wananchi wangu wana changamoto gani. Kwa mimi nikushauri kaonane na afisa aliyoko kule wa polisi kata, ongea naye, mwambie tunahitaji elimu ya usalama barabarani. Kwetu ni rahisi sana, ni yeye kutuita tu na kufika. Lakini pia unachosema cha kuanzia ngazi ya chini ni nzuri sana, ni nzuri sana, na ndio maana tunafanya sisi elimu katika sehemu mbalimbali. Tunazunguka mashuleni, tunazunguka vioni, tunaenda misikitini, tunaenda makanisani. Hii yote ni kuwapata hao watu wote ambao wanaitumia barabara, kuwakusanya pamoja, kuwaleta pamoja ili kuwafahamisha nini anatakiwa kufanya akiwa barabarani na nini anatakiwa kufanya akiwa barabarani. Narudia tena, mtu wa kwanza kutoa taarifa kwenye jamii ni raia. Kwa wewe unaoona uhitaji wa jamii yangu, mfano tuna watoto wadogo pale mtaani ni wengi. Watoto wetu hawa ni wa uwezo wa hali ya chini.
Mazingira yao ya kila siku asubuhi ni lazima wavuke barabara kwenda kutafuta elimu yao, warudi nyumbani kuja kupumzika. Kwa wewe ndio unatakiwa uje kutuambia sisi, afande kata pale sasa, unataka kumwambia afande, sisi tuna uhitaji wa askari wa usalama barabarani aje kutoa elimu kwa hawa watoto wetu, awakumbushe namna ya kuvuka barabara na namna ya kurudi nyumbani, tukiamini watoto wakiambiwa wanaelewa zaidi zaidi kwa vitendo.
Sasa
Kwa nikukaribishe sana, karibu, tuko tayari na tutafika.
basi, asante kwa majibu yako hayo, nimefurahi.